Tukiangalia kama swala hili labda la wale wawekezaji humu nchini, hasa kuna wakati ambapo kulikuwa na mvutano kiasi, kuna wale ambao walikuwa wanasema sasa sisi tunafunga kwa sababu labda hakuna uhaba wa dola, inaathiri vipi uchumi?
Inaathiri kwa sababu ukiangalia wenye wako biashara kama manufacturing, sijui tuwaite aje na Kiswahili, hao manufacturers wanahitaji dola mingi sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ile wakati kuna dola chache kwenye soko inawaathiri kwa njia kadhaa.
Mhm.
Moja kabisa ni kuweza kununua zile vitu, kwa sababu hutanunua kigeni na shilingi, lazima ubadilishe.
Ehe.
Pili zaidi, kwa sababu hawana hiyo pesa, wengi wananunua vitu ghali because wanaambiwa ukiweza kulipa saa hii tutakuuzia kwa hii bei ya chini.
Mhm.
Kama utangoja kulipa hadi baadaye tunakuuzia mingi zaidi.
Ehe. Mhm.
So kuna ile supply inakuwa very expensive for them, our importers ama kama ni manufacturers ama importers wengine wananunua kwa bei ya juu zaidi.
Mhm.
Na pia kuna athari ingine kabisa ni kuwa kama hauna hizi dollars, bei ya dola itaendelea kupanda.
Mhm.
Kwa hivyo wengine wanaogopa hata kama dola inapatikana hawataki kununua kwa sababu wanajua labda wakiuziwa kitu leo ile wakati inafika ni kulipa, kama bei ya dola itakuwa imepanda zaidi, itamaanisha watahitaji pesa mingi zaidi kuweza kulipa.
Ehe. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kuna hiyo athari ambayo ina affect.
Mhm. Mhm. Na labda tukiangalia suala la uhusiano wa kimataifa baina ya mataifa tofauti tofauti, suala hili linaathiri vipi thamani ya sarafu katika mataifa haya tofauti?
Ndio. Inaathiri kwanza kabisa wacha turudie kama jambo la vita ya Russia na Ukraine.
Ehe. Mhm.
So unajua wanaweza sema sasa hawauzi zile vitu ambazo wanauza kama ngano au any other cereals ambazo wanauza ama grains because supply imereduce sababu ya vita.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inamaanisha lazima sasa tuanze kuangalia kwenye masoko mengine, na sababu global supply ama ile supply ambayo iko duniani imerudi chini, ni kumaanisha hizo vitu zinakuwa na bei ya juu. Lakini ujue hii bei ya juu haiko kwenye shilingi, hii bei ya juu iko kwenye sarafu yao.
Aha.
Ni kumaanisha inaathiri our currency.
Mhm.
Ina depreciate sababu the foreign currency imekuwa more expensive. Na bado kuna mambo mengine kama sisi kama taifa tukikopa pesa tunakopa kwenye currency yao, na kwa economics tunaita hii original sin.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Unakuta hizi nchi ambazo ni unajua developing or less developed hawawezi kukopa kwenye sarafu yao, kwa hivyo lazima wakope kwenye ile sarafu.
Mhm. Mhm. Tutasema ni duni.
Kwa hivyo ukicompare ama ukitoshanisha na kama US, wao wakikopa wanakopa na sarafu yao.
Mhm.
Kwa hivyo wakilipa pia wanalipa na ile sarafu.
Ehe.
Kwa hivyo bei ya sarafu haiwa affect vile ambavyo inatu affect.
Mhm. Aha.
Kwa hivyo
Inatuathiri sisi.
kuna hilo issue.
Mhm.
Issue ingine ambayo nimeona pia juzi magazetini, unaona kama Kenya tuko na like East African Community ambayo tuko nayo, lakini katika hii community ambayo tuko nayo ekonomia kwenye East Africa, kila nchi inatumia sarafu yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hata tukiuza either kuexport ama tukinunua either kuimport, ile bei ya sarafu bado inakuwa ni factor.
Aha. Mhm. Mhm.
Lakini ukiangalia labda in an economic and monetary union vile ambayo tunaita kama like the euro area kule Europa, hawa wanauza na kununua na euro.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo bei ya wao kufanya trade, tuite aje trade, wakiuza na kununua katikati yao, ile sarafu haibadiliki.
Mhm. Mhm.